Kituo cha Tumbatu Jongowe kimefanyiwa matengenezo makubwa na halmashauri ya wilaya Kaskazini A kutokana na uchakavu uliokuwepo hapo kabla na kushindwa kutoa baadhi ya huduma kwa ufanisi. Wakizungumza baada ya kukabidhiwa kituo hicho, wananchi hawa wamesema hatua hiyo itawapunguzia gharama kufuata huduma hiyo katika hospitali ya Kivunge au Mnazi Mmoja.
La kituo hichi tulikuwa tunapata tabu, sababu tulikuwa tunapata usumbufu mpaka mtu avuke ende ng'ambo ndo apate kutibiwa. Na sasa alhamdulillah si haba tushapata hiki kituo chetu tunakitegemea, na matibabu yetu yanakwenda vizuri, dawa zinakuwa nyingi.
Tatizo ilikuwa kituo chetu kwanza ni kichafu sana, kituo ambacho hakina huduma nzuri. Hata hayo makazi yenyewe basi ilikuwa si mazuri, lakini kwa sasa kinaonekana ni kizuri. Wageni wakija wanaweza kuona kwa kuwa hawa watu ni wananchi ambao nao wamethaminika katika serikali yao.
Lakini pia nawaomba na wahudumu wa ndani ya kituo cha afya wajitahidi kuja mapema na kuwahudumia watu, kwa sababu pia inaweza kuwa ni changamoto ya watu kutokuja mapema.
Katika kijiji cha Tazari, ofisi ya halmashauri imekamilisha matengenezo ya kituo na kukabidhi kwa wakazi wa kijiji hicho.
Kwa niaba ya watu wa Tazari pamoja na watumizi wa kituo hiki jirani, tunaahidi tutakilinda na tutakitunza kituo hichi kwa kadiri iwezekanavyo.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A ndugu Musa Ali Makame pamoja na mratibu wa masuala ya afya wilaya hiyo ndugu Mlenge Hassan Mlenge wamesema ujenzi wa vituo hivyo ni mkakati wa kuimarisha afya za wananchi na kuwapatia huduma bora.
Kwamba wakitumie kwa huduma zote zinazopatikana hapa ili kuhakikisha kwamba huduma zinazopatikana hapa zinawafikia wananchi kama lengo la serikali lilivyokusudiwa kufikiwa, kwa kuwa huduma hii ziwe karibu na wananchi na serikali za mitaa.
Lakini wito wangu ni kwamba huduma hizi zote sasa hivi zinapatikana hapa na utaratibu wa kuzalia upo kama kawaida. Watu waje kituoni waonane na waganga wetu waliokuwepo hapo, washirikiane nao.
Nikiripoti Subirame, ZBC.